Hello, welcome back. This is Teacher G. Times of the day. Siku, muda katika siku. Swahili and English. Morning, morning, morning. Kwa Kiswahili ni asubuhi. Afternoon ni mchana. Evening ni jioni. Night, usiku. Telling time. First is it is quarter to five. Ni saa tano kasoro robo. Saa tano kasoro robo. Kasoro dakika 15 ifike saa ngapi? Saa tano. Tunatumia, tunasema it is quarter to five. It is 10 to 9. Ni saa tisa kasoro dakika 10. It is 10 to 9. It is 20 to 7. Ni saa saba kasoro dakika 20. It is 20 to 7. It is 5 to 10. Ni saa kumi kasoro dakika 5. Okay. Maneno muhimu, key words, English and Swahili. O'clock simply means saa kamili. Past simply means dakika baada ya saa. To simply means dakika kabla ya saa. Yaani hapa to ikiwa labda kuanzia dakika 40, dakika 45, tunatumia to past, tunatumia dakika baada ya saa. Sijui tumeelewana hapo. Quarter, quarter ni robo dakika, yani dakika 15 tunasema quarter. Half ni nusu, dakika 30. Lakini kuna hii hapa noon ni mchana, ile saa 6 mchana ile. Midnight ni usiku wa manane, saa 7 saa 8 hiyo usiku wa manane. Telling time, English and Swahili. Namba 1, it is half past six. Ni saa sita na nusu. Tumesoma a half ni nusu, okay? Past inakuwa baada ya saa, baada. It is half past six. Ni saa sita na nusu. Namba 2, it is quarter past nine. Ni saa tisa na robo. Quarter ni robo. Namba 3, it is exactly 10 o'clock. Ni saa 10 kamili. Namba 4, it is 20 past 4. Ni saa 11 dakika 20. 20. Number 5, it is 5 past 7. Ni saa moja dakika 5. It is 5 past 7. 7 inawakilisha saa moja. Past 5 past na dakika 5. It is 10 past 3. Ni saa tisa dakika 10. It is almost midnight. It is almost midnight. Imekaribia usiku wa manane. Times of the day. Namba 1, this morning was cold. Asubuhi hii ilikuwa baridi. Number 2, I will call you this afternoon. Nitakupigia mchana huu. Number 3, we will meet in the evening. Tutakutana jioni. 4, they arrived late at night. Walifika usiku sana. 5, I like walking in the morning. Napenda kutembea asubuhi. 6, she studies every evening. Yeye husoma kila jioni. 7, the night was very quiet. Usiku ulikuwa kimya sana. Time of the day.
Number 1, I wake up early this morning. Niliamka mapema asubuhi. Number 2, he will travel. Atasafiri mchana huu. Number 3, we relaxed in the evening. Tulipumzika jioni. Number 4, they worked until late at night. Walifanya kazi hadi usiku wa manane. 5, morning weather was very fresh. Hali ya hewa asubuhi ilikuwa safi sana. 6, she cooks dinner every evening. Yeye hupika chakula cha jioni kila siku. 7, the night became very cold. Usiku ukawa baridi sana. Okay, number 7, let's fix things. Let's fix things. Turekebishe mambo. Number 8, talk to me please. Tafadhali ongea na mimi. 9, please give me a chance. Tafadhali nipe nafasi. 10, I love you. I am sorry. Nakupenda, samahani. 11, I didn't want to hurt you. Sikutaka kukuumiza. 12, please let's not fight. Please let's not fight. Tafadhali tusigombane. 13, I am trying to make things right. Ninajaribu kurekebisha mambo au ninajaribu kuweka mambo sawa. I am sorry. That's number 1. I am sorry. Samahani. Number 2, please forgive me. Tafadhali nisamehe. Number 3, I didn't mean to hurt you. Sikukusudia kukuumiza. Number 4, I am sorry for my mistake. Samahani kwa kosa langu. 5, I care about you. Nakujali. 6, I don't want to lose you. Sitaki kukupoteza. Sitaki nikupoteze. Je, unahitaji kitabu? Do you need PDF book? Take the number and also find me. Message me on WhatsApp please. If you need PDF book, I will send it to you wherever you are. Number 1, I am so happy today. Nimefurahi sana leo. Nimefurahi sana leo. Number 2, you make me happy. Unanifanya niwe na furaha. 3, this moment is perfect. Wakati huu ni mzuri sana. 4, good things are happening. Mambo mazuri yanatokea. 5, I can't stop smiling. Siwezi kuacha kutabasamu. 6, today is a beautiful day. Leo ni siku nzuri. 7, my heart is full of joy. Moyo wangu umejaa furaha. 8, everything is going well. Kila kitu kinaenda vizuri.